Hi guys. Good morning, good afternoon, good evening, and what's up, everybody? I hope you're doing good and that everything is okay. I hope that God has taken good care of you and that God has taken good care of your families. And it is my hope and prayer that this video is going to find you guys in good health. Welcome and welcome back to my YouTube channel. In case you're watching me for the very first time, my name is Victoria Mima, and once again, it's a pleasure to have you on board. Thank you so much for the love. Thank you so much for the support. Thank you so much for everything, guys. I don't take you for granted. Najua mmekawia kuniona hivi kwa mwangaza. Nime almost a month na kuanga tu kwa mawingu, kwa mawingu, kwa mawingu, but nimepata kanafasi kadogo, and there is something that a fan just screenshotted and sent me, and I was like, by then niliona hii kitu, but ukiona fan akikutumia kitu anataka uiongelee, but you all know that I usually do it in a very positive way unless nichokozwe. You guys, you know that I don't rant, I don't shout on this channel unless mtu anichokoze. Mtu akinichokoza ndio sisikiangi vizuri, alafu na react. Na hata huwa si react kwa zote. Kuna zile zingine unaona tu, ah, this is nothing, unaachana naye, but kuna zile zingine unaona, huyu msee na yeye ako intentional kukuchokora, right? To my new returning subscribers, thank you so much for coming back. Thank you so much for the love. Thank you so much for the support. I don't take it for granted. To my new subscribers, please feel at home, feel appreciated. This is a home of positivity, and you shall say that giving up is not an option. So nimeona I know it was a very long text, but hii kitu kidogo ilikuwa trimmed ikapostiwa on a certain FB page. And I was like, unajua kwa nini like comments ni mingi hivi? But allow me to react because that is my job. Ladies and gentlemen, you know last week Latifa, not Latifa, why am I mentioning Latifa honestly? Oh, na mention Latifa kwa sababu amenichokoza. Najua nakuanga na hiyo shida. Ukinichokoza nikuwe nimekuvumilia, nimekuwa nikivumilia. When I decide to address you, I can do it even for a whole month. But I choose not to mention this name again. Ladies and gentlemen, last week, Pamela has been making headlines here online. Even niliona a snippet, no, a snippet of it, SPM posted it. That is why I told you she has been making headlines here online the whole of last week. And in her long paragraph, I just want to read here what she said. "Don't stress me, guys, as if you helped me carry pregnancy." Anasema mtu asimpe stress juu kumsaidia kubeba mimba. Second statement. Are you not the same people I used to inbox for to help me and you refused? Anasema kuna watu alikuwa anaingia inbox yao wamsaidie wakakataa. And I want to confirm this kwa sababu nimesoma kuna mahali commentator alikuwa ana respond na fan and NGC posted that clip. So vile NGC wamepost hiyo conversation ya commentator na ule fan alikuwa anamuomba 10K, Pamela akaenda hapa akacomment akasema, "This was me some years back in Willy Paul's inbox." That is what she wrote. Now this is the heavy statement. "Some wanted to use my body in order to give me a job." Kwanza hii ndio imetiliwa mkazo sana. Hii statement ndio iko almost reposted everywhere. Even me, when I read it, I was shocked. That is why last week I advised her and I told her she should learn to go slow. Because online it comes with a lot of things. It is not obvious that online kila mtu atakusaidia, hata kusaidia. Ni mara ngapi mimi kwa hii channel nimetetea Obinna like with everything that I have on this platform since walikuwa wanafanya kazi na weekly show. Wakati kina Kasolo walikuwa wana misunderstand Obinna na Bebu akifanya vitu zao, I come out and I clarify. Time Kenyan celebrities used to you trim a short snippet of Bebii and Obinna's video kama wameongea kwa weekly show, wanaanza kuzipost watu wakiwatukana, and I do the necessary. How many times have I protected these two brands? But today, I am the baddest of the baddest. Do I care? I don't care. Why? Because I know whatever I did or whatever I am doing, I'm doing it from the deepest part of my heart. And from today again, it is good for me to clarify sahi kwa mwangaza, mkiniona vizuri nimesema, any life should not be contacted to discuss me. Hapo tumeelewana. Na hata mafans wangu wamesema saa hii, "Victoria, tulia, umekuwa ukitetea watu, saa hii ni sisi tutakutetea." It is a high time you people understand that I also have fans that believe my job and they love my job. And they have said, "Vicky, now You don't have to say anything. Wewe endelea kuomboleza mama yako. By the way, I lost my mom sis. We are still bado tunashughulika. But ladies and gentlemen, why do you think? Because hii statement ya Pamela nataka kuexplain kitu yenye inafanyikanga kwa Kenyan industry. So most definitely hii clip, I want to use this short story to explain to you what usually happens with online media. Anasema hapa she used to DM other people wamsaidie wakakataa. I want to say this without any fear of contradiction. I am very disappointed at kujua that nowadays even fans understand that Kenyan celebrities hawapendani. Siku hizi fan anakutumianga inbox anakuambia, "Viki, si nilikwambia huyu msee hakuwa anapenda huyu, alikuwa tu anadanganya." So imefika hiyo place mpaka fans can now tell that huyu msee like hapendi huyu msee, hapendi huyu. Like even the fans can see the division in between the Kenyan celebrities, which is not okay. The second reason, guys, about kusaidiwa and everything. Unajua online you need someone to hold your hand. Tuseme kama huyu msanii, sijui mbona jina imepotea, huyu msanii mwenye Bebii alimshika mkono juzi and his songs are really doing good. By the way, naenda kuleta link yake pia niweke hapa so that mwenye haja watch pia aenda watch hizo songs. Unajua, well, a fan of mine sent me a screenshot the other day nikiwa offline, nimepitia leo. Kuna mtu alikuwa anasema ati huyo msanii amesaidiwa na wasanii wengi, sasa Judem wa Facebook ndio amemsaidia, ndio tunaropoka ropoko hapa. Excuse us guys, excuse us guys. Hiyo wimbo amesaidiwa na nani? Na huyo msanii ametoa hiyo wimbo juzi akisema anatamani kufanya collab na kina Bien, anatamani kuimba na kina Obinna, like alikuwa na mention ma celebrity kwa hiyo wimbo. And Bebii just decided to hold his heart and we've seen the fruits. Yani, wacheni waulize swali kwa hii video. Bebii akishikilia mtu mkono haifai tuseme? No, please make me understand. By the way, I have that screenshot. And again, I was just disappointed. Unajua, I am a very intelligent girl. Kuna vitu mi nazionanga tu niko zile za na hii statement si huyu mtu angesema hivi, si hata tu angenyamaza. But by the end of the day una realize we watu paka waseme tu. But there is something that Pamela is saying here. Some wanted to use my body in order to give me a job. Imagine una hit DM ya mtu, umefika mwisho na anakwambia atumie mwili yako ndio akupe kazi. That is why kuna kuanga na some hidden hatred kwa Kenyan celebrity. Ukianza kufuatilia moja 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 unapata ni maajabu. But remember I told Pamela she should go slow. Unaona vitu kama hizi, yes, at times sisi ni wanadamu tunakwazwa. Si hata mimi naona nilikwazwa asubuhi nimerecord video nikihema kwa sababu we are just human beings and we have feelings. But kuna vitu kuandika, they are very delicate. Unajua kwa nini? Sahi sasa watu wako zile za nani huyu anaweza kuwa alimfanyia hivyo? Nani huyu alikuwa anataka ndio amsaidie amfanyie 1 2 3? Ni nani huyo? So vitu kama hizi kiandikwa ni kama sasa unaona, and the fact that sahi sasa anafanya kazi na Obinna, watu wako zile za ni nani, ni nani, unajua watu wanaanza kushukiana. The more people suspect each other, the more negativity comes in. When negativity comes in and piles up in between Kenyan celebrities, ndio unaonanga hata msee akiwa na event anajinyamazia tu because ako zile za unajua sitaki kushare na huyu na sitaki kushare na huyu. But it's a high time Kenyan industry should style up. We all need one another. Mi nasemanga ukiwa na opportunity, that's why mi napendanga demwafacebook. Demwafacebook akiwa na opportunity, ye hata hafikiriange ape nani, like ye anapeanga tu mtu yoyote amepata, because that is all that is required. Unajua in industry unahitaji huyu na huyu anakuhitaji, and that is how people navigate through this online and through this online space. I don't know what you think, ladies and gentlemen. But hapo mahali imagine kuna watu hata walikuanga wanataka walale na yeye ndio ampe kazi. Nimesoma comments, kila mtu ako zile za mnaweza dhani ni nani, ni nani, ni nani. Mnaona sasa maswali kama hizo zimeanza kuinuka because people are like, nani anaweza kuwa alimwambia hivi? Na mbona alimwambia hivyo? Na kwani walikuwa wamefika wapi ndio msee akamwambia hivyo?
And by the way, kwa mtu alimwambia hivyo, it's a shame. Ukiwa na opportunity na unaweza ona inaweza shikilia mtu mahali, we mpe, God atakubless. Bye guys.